Alipogusa mavazi ya Yesu, kuna kitu kilitoka kwenye nafsi ya Yesu. Imeandikwa hapa, alifahamu nafsini mwake nguvu zimemtoka. Mama hajaugusa mwili, hata kidole cha Yesu hakukigusa, aligusa pindo la vazi. Nifuate vizuri, mtu wa Mungu. Aligusa pindo la vazi. Pindo la vazi kaligusaje? Kaligusa kiroho, kaligusa kiimani, kaligusa kiibada. Kwa nini? Amesema moyoni mwake. Huyu ni mtu aliyejipanga kiimani, aliyejipanga kiroho. Amesema moyoni mwake, nikigusa tu pindo la vazi lake, msiba wangu umekoma. Nitavuta uponyaji, atake asitake, nitachukua alicho nacho. Kwa hiyo Yesu pasipo kujua, huyu mama aliingia kiibada kupitia vazi la Yesu, alikuja kiroho. Sasa amegusa vazi, Yesu anapata taarifa kwenye roho, kuna kitu kimechomoka, kuna kitu kimeondoka. Na kuna watu mko hapa, mavazi yameguswa na taarifa rohoni hamna, na vitu vinaondoka. Uharibifu unaendelea kimya kimya, wewe huelewi, kumbe kuna mguso mahali. Yesu, ukisoma hii habari hapa kwa Marko, unaona kama hakushindana sana na hao wanafunzi waliomwambia Bwana unasongwa songwa na watu wengi, kwa hiyo achana na hiyo habari ya kusema kuna mtu amekugusa, kwa sababu wote walikugusa. Hapa kwa Marko unaona Yesu hakushindana nao sana, lakini ukisoma kwa Luka utaona Yesu alishindana na Petro. Naomba nipate pia na Luka mlango wa 8, Luka mtakatifu mlango wa 8 mstari wa 43 mpaka ule mstari wa 46, niipate na hiyo alafu nisogee mahali fulani. Luka mlango wa 8, kuna kitu kinaongezeka pale, mstari wa 43 mpaka mstari wa 46. Luka mtakatifu mlango wa 8, utaona kuna kitu ambacho kinaongezeka hapa pale kwa Marko akikuandikwa, kama nitaupata ubaoni. Luka mlango wa 8 mstari wa 43 mpaka mstari wa 46. Watu wa Tehama, kama nitapata hiyo mistari. Luka mlango wa 8. Asante. Na mwanamke, habari ni hiyo hiyo, lakini kuna kitu utakiona hapa kule akikuandikwa. Na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yeyote. Tusogee. Alikwenda nyuma yake akaugusa upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma. Tusogee. Yesu, angalia vizuri, akasema, ni nani aliyenigusa? Basi watu wote walipokana, Petro alimwambia, Bwana mkubwa, makutano haya wanakuzunguka na kukusonga. Angalia mstari unaofuata vizuri. Yesu akasema, sasa neno hili kule hautaliona. Yesu akasema, mtu alinigusa, maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka. Kule imeandikwa tu akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka. Hapa anaongea na Petro, anambia Petro, niache kidogo, kuna kitu kimepungua hapo. Na hapo safari aliyokuwa anaendelea nayo amesimama kwanza, anahoji aliyenyang'anya alichokuwa nacho. Yesu akasema, no, mtu alinigusa, maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka. Tuna watu makanisani wanaguswa mavazi yao, wanaguswa vya kwao vya mwilini, na wanachukuliwa vya kwao vya kiroho, na tunaona matokeo yasiyokuwa rafiki kwenye maisha ya kwao. Wengine yanaenda hata kwa watoto wao, wengine yanaenda hata kwenye ndoa zao, kwenye mahusiano yao, yanaenda kwenye afya zao, kwenye kazi zao, kwenye biashara zao. Lakini hoja kama aliyokuwa nayo Yesu hapa, asimame aanze kuhoji, ni nani aliyeyaingilia maisha yangu? Aliyeingilia safari yangu ya maisha yangu ni nani? Amenigusa mtu hapa, kuna kitu kimepungua, kuna kitu kimeondoka. Hiyo hoja waga hatuna. Ninaomba uangalie vizuri hii habari, mtu wa Mungu. Mama hakumgusa Yesu, aligusa pindo la vazi la Yesu. Yesu akanyang'anywa kitu bila ridhaa yake kutoka rohoni, rohoni.
Kuna nguvu iliondoka rohoni. Wanaweza wakachukua nguvu yako ya kiroho inayokufanya ustawi, uchanue, ufanikiwe, wakaondoa afya, wakaondoa kazi, wakaondoa biashara, wakaua hiyo ndoa, wakaua hiyo mahusiano, wakavuruga maisha yako. Kuna watu wanaguswa leo mavazi yao kiibada, kiroho, kipepo, kichawi, na hakuna anayejali. Na si mavazi tu, hata vingine vya kimwili vinaguswa, vinaguswa, na kuna vitu vinaondoka. Niliwasimuliaga hapa watu wa Mungu.